Thereafter, you will invite the Honorable Bernard Masaka Shinali, the Chair of Kakamega County Members of Parliament. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bamama mlembe, basakhulu mlembe khandi. Basi kwanza nataka nichukue hii nafasi with a lot of respect kusema pole sana kwa ndugu yetu Bwana Renson, pole sana kwa kumpoteza mama. Na mimi nataka niseme pole kwa sababu huyu Renson is very unique. Kama kuna kiongozi ambaye ako very unique ambaye sijai mujua tangu kwa Waluhya wote ni huyu Renson huyu. Renson nimekuwa nikiongeanga naye, namuitanga tu Renson, Renson. Siku moja juzi nitakushika siku moja na nitaka tu Renson. So that is the moment I realized that yes, hey, kumbe mtu ni mkubwa. Sasa hata leo nimekuwa Nairobi nikasema mpaka lazima nifike hapa. Na mimi nataka viongozi wa Waluhya wote wakuwe kama yeye. Anashika simu, ananipigia simu. Wengine hata upige simu mara 60 hawashikangi simu. So kuja kwa point ya leo, kwa sababu mimi niko hapa, nataka niwakaribishe sana, nataka niseme watu wa Ikolomani poleni sana. Na pia nataka nishukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi, our speaker, of my boss in the parliament. Asanteni sana na governor wangu Fernandes Barasa, asante kwa kuja kusimama na kiongozi, governor wa Nairobi, nimeona CS wote wako hapa na wasalute kabisa, and I thank you for coming to stand with our big brother. Yangu tu ni moja, na hii nataka niendee kwa president wetu wa Kenya. Nataka nishukuru sana president wa Kenya. Nasema hivi kwa sababu mliona hii mambo yetu ya Mumias venye alitusaidia. Nilipigwa kwa hii maneno ya Mumias kwa sababu ya msimamo wangu. Nilipigwa na nikafinywa, lakini wakati alikuja mazee maneno imenyoroka. Izana kwa Mumias kikole kazi. Sasa mwambie president ya kwamba Mheshimiwa Peter Salasya mwenye anajulikana Kenya yote mzima amesema asanti. So mwambie nimeshukuru sana, na mimi nataka niombe our judiciary yetu ambayo iko hapa na the ambayo judiciary yote iko hapa. Saa hizi tuko na mambo ambayo iko katika kotini ambayo inataka tukuwe na ile kitengo ya dispute resolution ambayo kabla kama tumeona hao watu wote wameshindwa kuelewana, tukuwe na ile kitengo ambayo tunaweza weka watu wote pamoja na waelewane na watoe msimamo ambayo inaenda mbele. Na hii ndio inafanya kuna kesi ambazo ziko muhimu kama hii Mumias hii ilikuwa saa hii imeandika sasa watu wengi sana, lakini kwa sababu ya macartels walikuwa wanatusumbua huku na kule, but pia nashukuru pia court na pia president kwa kusimama na sisi. Mwisho pia nataka niseme kwa sababu mimi ni member of the Committee of Agriculture, na najua wengi wanajiuliza nini ambayo ina happen pale, na wengi mliona katika runinga. Mimi nikiwa kama ule kiongozi mmoja ambaye niko katika committee ya agriculture, tulitembea katika silo zote za NCPB, and indeed tulifind ya kwamba kuna ukora mwingi ambayo ilifanywa. Tukapata mbolea ya udongo, tukapata ile ukateli yote ilikuwa pale. Lakini kitu ya kushangaza ya kwamba hata juzi wakati tulikuwa kule katika bunge as members, tulianza kususpect members wengine ya kwamba watakuwa sell out, and imagine tumeanza kuona maneno kwa Twitter, kwa mtandao, wanasema ati wamelipwa sijui milioni 5 5. Mimi nataka niombe speaker ya kwamba uliturai ya kwamba tupitishe wale committee members ambao walikuwa pale. Utuambie kama ile committee italeta report ambayo haita hold anyone to account. Turudishe hiyo kitu ili ya kwamba hiyo kitu isiwahi rudia mahali kwingine tena, ili ya kwamba tusaidie president a deliver in his manifesto ya bottom up. Hiyo ndio mimi nitasema tu, lakini hawa watu lazima kila mtu mpaka mtu ashikwe hapo mahali. Siwezi kubali mtu asishikwe. Asanteni sana kwa hayo mengi, si nimesema vizuri? Bwana Renson, my party leader pia Bwana Eugene Wamalwa amesema amenituma na mchango yake na pia na yangu pia tunaleta pamoja. Simu yako imejaa hata pesa haizi ingia. Sasa nitaleta yangu baadaye. Asanteni sana na Mungu awabariki.